Karibu mtazamaji wa Uhondo TV katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Na taarifa iliyotufikia hivi mezani ni kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo Juni 11 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Kenan Laban Kihongosi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kihongosi alikuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Bwana Kihongosi anachukua nafasi ya Dr. Yahaya Ismail Nawanda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 2. Amemteua Bwana Elias Daniel Mwandobo kuwa mkuu wa wilaya ya Momba, na kabla ya uteuzi huo Bwana Mwandobo alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. 3. Amemteua Bwana Christopher Magala kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Bwana Magala anachukua nafasi ya Dr. Steven Isaac Mwakajumilo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 4. Amemteua Bwana George Hilary Habati kuwa msajili wa mahakama ya rufani. Kabla uteuzi huo, Bwana Habati alikuwa ni naibu msajili wa mahakama ya rufani. Uapisho wa mkuu wa mkoa na msajili wa mahakama ya rufani utafanyika tarehe itakayopangwa baadaye. Na taarifa hiyo imetoka kwa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa B Nyanga. Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.